Dunia ni yetu, hakuna mtu atanifanya kitu. Ukivaa, ukijipaka mafuta, ukivaa viatu, ukivaa nguo za zile za maridadi, unaona sasa wewe ndio umefika. My friend, ujue unafanya kwa sababu Mungu hajakugusa. Na siku ya leo kama ulikuwa umepotea, ujumbe wa leo unakuonyesha kwamba urudi mahali unafaa uwe na uendelee na safari. Neno linasema kwamba kama umerudi nyuma, umejua umeteleza, rudi mahali ulitoka ukaanguka, uendelee na safari. Kifo ni lazima. Mungu ni wetu sisi sote. Kwa hiyo siku ya leo, wale ambao mko hapa kunisikiza, mnajitayarisha kwa ajili ya ujumbe wa siku ya mwisho. Mahubiri yetu haya yote tunapotangaza injili ya Yesu Kristo, mahubiri haya yote ambayo ninazungumza kwenu, mambo yote ambayo yanatendeka siku ya leo ni ya kukumbusha siku yako inakuja, na hatujui ni siku gani, lakini ikija inafaa kupata uwe tayari, na isiwe ufanye vile Agripa alifanya, akasahau sifa za Mungu akazichukua akasema ni zake. Wewe unaishi vipi na majirani wako? Wewe unaishi vipi na bwana yako? Wewe unaishi vipi na mke wako? Wewe unaishi vipi na wale mnafanya nao kazi? Au umechukua mamlaka ambayo sio yako? Mungu amekupa nafasi kwa leo uweze kutubu. Kwa hiyo usipotubu, Mungu naye atakuchukulia hatua, na isiwe hatua ambayo na hatia ambayo imekuja kwa sababu wewe ni mjinga. Ujinga wa Herode ulimfanya akapoteza nafasi na siku yake, akapoteza hata maisha yake, kwa sababu alijitwika na akakubaliana ya kwamba sauti yake kama ya Mungu. Na wewe je, sauti yako unakubaliana ni kama ya Mungu? Kuna wengine wananiambia, oh, hata ukinilaani, nimelaaniwa na babu zangu, nililaaniwa na nani, laana zinaongezeka na zinaongeza kwa laana. Yes, nani alikuambia laana hakuna? Laana iko. Hata Mungu alimwambia Abraham, don't bother. Mtu ambaye atakubariki nitambariki, na atakulaani nitamlaani. Unajitungia laana ama unajitungia baraka? Kwa leo tunataka kubarikiwa hapa, ili ukiwa na laana itoke. Kama ulaaniwa, laana zote ziondolewe. Kama mtu alikutamka maneno juu yako kufe mapema, nasema kifo siku ya leo hakitakuja mapema. Amen. Bwana asifiwe. Tunaweza kwa ajili ya Agripa, yeye alisubiri mpaka malaika akamtwanga, na hata angeomba Mungu, angesema nyinyi stop, msiniambie hivyo. Hiyo ni ngazi na utukufu wa Jehova. Labda wewe umekuwa ukikaa ndani ya meli hiyo, meli ya kutukuzwa, na unachukua utukufu sio wako. Siku ya leo nataka kuambia kwamba kabla malaika haja kugonga, siku ya leo nasema Mungu akusamehe, ili uweze kupata nafasi yako na uweze kufanya kazi ambayo Mungu amekupa, nawe utapata nafasi ya kuishi na kumtendea Mungu. Bwana asifiwe. Neno linasema hata Agripa alipokufa neno likaenea